Wako haiwezi, mchungaji wako haiwezi, yule anavaaga kanzu haiwezi, maana yeye mwenyewe imemshinda, atawezaje kukusaidia wewe? Ndio maana tunataka tujenge madhabahu nyingine. Lazima zile za kwanza zife, lazima zichomwe na moto, na moto utashuka kutoka mbinguni kuja kuunguza. Haleluya, haleluya. Tabia zote zilizokushinda mpaka umekuwa unatisha mtaani, hueleweki popote, ni kwa sababu tabia zako ni ngumu. We mwenyewe zimekushinda, ngumu kama mawe, unajaribu kuziacha unashindwa. Siku moja namsikia mtu anatubu dhambi, Mungu, mimi ni dhambi hii tu inanishinda kila siku, niliungama na wiki iliyopita, lakini tena nimejikuta nimerudia, nikikaona kasichana tu, yani Mungu, kila siku ni hivyo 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 hivyo. Pana mtu ana tamaa ya wasichana, hata akiona mti umevalishwa gauni la kulinda nyani wasitokee kwenye mahindi, anatamani, lakini mwanamke, tamaa zimemlemea, zimemshinda. Mwingine akikaa kwenye TV akiona nini ile taskalaga inamiminwa, anapata kiu pale pale, anatamani apasue TV achukue. Kumbe yamekushinda, lakini tupo. Yesu ametutengeneza, ametupa ushindi, ametufanya wake, tuna nguvu. Tukiyaona hayo mapombe ni kama mkojo, na yaangalia yale mapombe ni kama mkojo kabisa, hivyo hivyo hata rangi yake. Uliwahi kuona mkojo? Ni hivyo hivyo, hata harufu inanogea hivyo hivyo. Na bahati mbaya mapombe, mavilabu yote, hata mabaa hayanuki, yananuka yote, yananuka, yanuki kamwe. Na ndio maana hata walevi mbinguni hawezi kupewa nafasi. Mlevi hata ungesema tunaenda mbinguni twende pamoja, atafikeje? Atafikeje? Hatua anapiga mbili za kwenda nyumbani, anarudi sita nyuma. Tutafika naye mbinguni? Na chochote anachofanya utaona mwendo wake akitembea, anaweka tiki hapo hapo, kosa kosa kosa, tiki, kosa. Huo mwendo utamwona Mungu kwa staili hiyo? Haipo. Haleluya, haleluya, haleluya! Unafurahia neno la Mungu, piga makofi, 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 makofi. Haleluya! Nasema hata kama ukinuna, tunausema ukweli kama ulivyo na tunauweka hadharani. Sikilizeni wapenzi, baada ya sisi kumaliza, kama vile ambavyo nani Petro alipomaliza kumkana Yesu, jogoo akawika, kadhalika na watu wakimaliza kumkana Yesu kwenye kipindi kama hiki, kipindi kama hiki, tutarajie tarumbeta saa yoyote inapigwa, inapulizwa, mwisho utakuwa umekuja. Nafasi hutakuwa nayo tena. Nafasi ulionayo ni hii ambayo Mungu amekupa. Nisikilize, nisikilize, maneno haya yanalenga kuiokoa roho yako, roho yako. Na ndio maana hatuna kampeni nyingine, hata hatuja kudai sadaka kama wengine wanavyodai. Lete sadaka si ya kukomboa, si nini, ya uzao wako, si ya kitu. Nasema tunataka Yesu huyu aliye dhabihu iliyotolewa na Mungu, anatosha juu ya utoshelevu wa moyo wa mtu, anatosha kumsaidia binadamu juu ya yale aliyomshinda. Nisikilize, utasali hivyo miaka yote na utapeleka sadaka kanisani kwako, na mbinguni hutaingia kamwe. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya mwenendo wako, ya tabia yako. Hata wewe mwenyewe hujiamini, pamoja na kwamba umesali miaka yote na umezaliwa mule mule kanisani kwenye kusali, lakini hujawahi kufa hata siku hii moja. Hivyo kubali, mtu wa Mungu, kumwijia Yesu, kumwijia Yesu aliye rafiki wa kweli asiyekataa mtu. Simama kwa miguu yako. Sheka mama si. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tulio kwenye viti hapa tusogee mbele hapa, hata tuombeane sisi kwa sisi, hata kama wale wengine wameepuka hii, lakini sisi tutasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Usiende kwingine kokote.
Tuna ushahidi na huyu Mungu anayetenda ya ajabu, anayefanya ya kutisha, ya kushangaza juu ya watu. Usibaki kwenye kiti, njoo. Na uliye pembeni, uliye kando, unamhitaji Mungu, na wewe sogea, sogea. Mkono wake Mungu si mfupi wala haukupungua. Lesa kateshekere mandaraba. Mungu huyu ni utoshelevu wetu. Mungu huyu ana majibu yetu, ana majibu ya taabu za watu. Mungu huyu anachotamani zaidi katika maisha yako ni nini? Ni moyo wako. Anautaka moyo, moyo wako tu anautaka, moyo wako tu, moyo wako tu anautaka. Rishekeze mandaraba, funika macho kila mmoja. Kuria mpaka sepepe ndaraba. Baba Mungu uliye juu sana, Mungu uliye mtakatifu mno, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, tukusemeje Bwana? Natamani siku moja, natamani ningekuwa na uwezo niseme kwa lugha ya kila mmoja aliyeko hapa ili anielewe, ila kwa kuwa ni mtu tu, tena Mtanzania, natumia Kiswahili ambacho wengi wanaelewa. Baba Mungu uliye juu, Mungu uliye hai, hutatudai juu ya watu mkono ambao tunasema na wazi wazi kwamba